Kigoma ambao mara nyingi umejipambanua kuwa mkoa wa upinzani kadri muda ulivyokuwa ukisonga mbele na kudhihirisha hilo mwaka 2010 kwa kuibuka na majimbo matano kati ya manane. Matokeo ya ubunge mwaka huu yametoa taswira tofauti baada ya upinzani kusalia na majimbo mawili huku CCM ikitwaa majimbo sita. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Nguvu ya siasa za upinzani ilionekana rasmi katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 ambapo Dr. Amani Kaburu Chadema alishinda ubunge dhidi ya Azim Premji wa CCM katika jimbo la Kigoma mjini. Baadaye mwaka 2000 Kif Gulam Hussein NCCR Mageuzi alipata ubunge jimbo la Kigoma Kusini kabla ya kutenguliwa kwake baadaye. Baada ya Zitto Kabwe Chadema kushinda ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini mwaka 2005 ikawa chachu. Mwaka 2010 NCCR Mageuzi katwaa majimbo manne, Chadema jimbo moja na CCM kusaliwa na majimbo matatu. Hii ilidhaniwa ndiyo ile safari ya kuiondoa rasmi CCM ifikapo mwaka 2015. Lakini ghafla mambo yamekuwa kinyume. Baadhi ya wananchi wanasema wabunge wa upinzani walibweteka na walichoita umaarufu wa hoja za kitaifa pekee,
Habari ya hoja za escrow na mambo mengine, namba moja kwanza jimbo, kwa sababu sisi ndio tumekufanya ufike jimbo na taifani huko.
na wengine wakasema kutotekelezwa kwa ahadi.
Kosa kutimiza ahadi walizo ahidi kwamba watazitekeleza pale watakapokuwa wametoa chama tawala madarakani.
Chama pinzani kimekaa muda wa miaka 5, hatukuona matokeo yake.
Hata hivyo, wapo walioonyesha mashaka ya uhalali wa matokeo yaliyowapa ushindi kwa baadhi ya majimbo.
Tukitazama taswira yake hata mbeleni, kitakacholeta vurugu ni Chama cha Mapinduzi, maana wakishindwa hawataki kuachia madaraka.
Samuel Ruhuza alikuwa katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Taifa wakati chama hicho kikipata wabunge wanne, na sasa ni mstaafu wa cheo hicho. Anapata nafasi kutoa maoni ya kushindwa kwa chama chake katika majimbo hayo.
Umoja wa Ukawa nao umetugharimu kiasi fulani, kwa sababu unakuta yale majimbo ambayo NCCR wapo nao waliweka mgombea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma Dr. Amani Kaburu, yeye anasema haikuwa kazi nyepesi, lakini ushindi huo ulitokana na kujua walipokosea awali na kufanya marekebisho.
Na nadhani ilikuwa ni response ya wananchi katika maeneo mengi. Imeonekana kwamba chama na serikali yake vinajitahidi kuleta maendeleo.
Siasa za Kigoma zinaonekana hazina mwenyewe. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.